Huwa kuna neno la unabii la mwaka,
Most times there's a prophetic word for the year.
na watu wengi huwa wanauliza,
And most people ask,
they say how every church or every man of God has his own prophetic word of a year.
inakuwaje kila mtumishi wa Mungu au kila kanisa lina neno lake la kinabii?
And they say, and yet we are one.
Na wakati huo huo sisi ni wamoja.
We are the body of Christ.
Sisi ni mwili wa Kristo.
We are one.
Sisi ni wamoja.
Now they ask, why are we having different prophetic words?
Wanauliza, mbona tuna maneno ya kinabii tofauti?
Now, maybe even you are asking yourself, because you hear this man of God says this is the year of divine favor.
Pengine hata wewe unajiuliza mwenyewe. Utamsikia mtumishi anasema ni mwaka wa upendeleo wa kiungu.
Another one will say this is the year of life.
Mwingine anasema huu ni mwaka wa uzima.
Another one will say this is the year of joy.
Anasema huu ni mwaka wa furaha.
And another one will say this is the year of solution.
Mwingine anasema huu ni mwaka wa masuluhisho.
So the question is, is the church divided?
Swali ni kwamba kanisa limegawanyika?
Is the body of Christ divided?
Je, mwili wa Kristo umegawanyika?
And the answer is no.
Jibu hapana.
Different prophetic words of the year doesn't mean that we are divided.
Maneno tofauti ya kinabii ya mwaka haimaanishi tumegawanyika.
We are just a part in the body.
Sisi ni sehemu katika mwili.
The Bible says there are different parts in the body, but one body.
Biblia inasema kuna viungo mbalimbali katika mwili, lakini mwili ni mmoja.
So if you think because this organ functions to see and not to hear,
Ukifikiri kwamba kiungo hichi kinaona na hakisikii,
and maybe and this another organ, its function on hearing and not seeing, doesn't mean we are divided.
na kiungo kingine kazi yake ni kusikia na sio kuona, haimaanishi tumegawanyika.
We are one, but different functions.
Sisi ni wamoja, lakini tunatenda kazi tofauti.
Now listen very carefully.
Sikiza kwa makini.
There's a man in the Bible.
Kuna mtu kwenye Biblia jina lake Yakobo.
His name was Jacob. He called his 12 children, his 12 sons, and he blessed them and spoke prophetic words unto them.
Aliwaita wanaye 12, wanaye 12, akawabariki, akatamka maneno ya kinabii juu yao.
How many of you, you know that?
Wangapi wanajua hilo?
You know how Jacob blessed his sons?
Unajua namna Yakobo alibariki wanaye na makabila 12 ya Israeli?
The 12 tribes of Israel? Now, if you go and read in Genesis chapter 49, from the second from verse 1 up to 28, there was a prophetic word.
Ukienda kusoma kulikuwa na neno la unabii,
And those words differ.
na hayo maneno yanatofautiana, hayafanani.
They are not the same. Those words are not the same.
Hayo maneno hayafanani, ni tofauti, na anatoka kwa mtu mmoja, Yakobo.
They are different. And yet they come from one person, Jacob. He blessed Jude differently, Judah.
Alimbariki Yuda tofauti, alimbariki Benjamini tofauti,
He blessed Benjamin differently. So, but it's from one person, but different prophetic words.
lakini baraka zinatoka kwa mtu mmoja, ila maneno ya unabii tofauti.
How?
Kivipi?
Why?
Kwa nini?
A prophetic word
Neno la unabii
is to speak forth the mind of God to his people.
kutamka nia ya Mungu kwa watu wake,
To speak for the mind of God to his people.
kutamka nia ya Mungu kwa watu wake,
And it relies on the season
na inategemea majira
and the kind of the people, what the Lord is saying.
na aina ya watu. Mungu anasemaje?
This is very important because I once had somebody, he said, this is the prophecy of the year.
Hii ni muhimu sana. Niliwahi kumsikia mtu alisema huu ni unabii wa mwaka.
And he said, this year is the year of cry.
Akasema mwaka huu ni mwaka wa kulia.
Cry. I said, that's wrong.
Akasema hiyo sio sawa.
That's one is wrong.
Hiyo sio sawa.
Not because it's different from what I have prophesied,
Sio kwa sababu ni tofauti na kile nilichotabiri,
but we men of God, we speak forth the word of God
lakini sisi watumishi wa Mungu tunatamka neno la Mungu katika hali,
to the situation. We confront the situation.
tunapambana na hali,
We not to say what the situation is.
sio kwa kusema vile hali ilivyo.
So even if I see 2026, there will be cries. I see 2026, there will be many troubles and tribulations to people.
Hata kama nikiona 2026 kutakuwa na changamoto na vilio, kama nabii, kama mtumishi wa Mungu,
As a prophet, as a man of God, you have to speak against that situation.
unapaswa kutamka kinyume na hiyo hali.
Then what you speak is the prophetic word.
Unachotamka ndio neno la unabii.
For example, if I say a cry, I say it's a year of joy.
Kwa mfano nasema kuna kilio. Nikiona kuna kilio nasema ni mwaka wa furaha, hakutakuwa na vilio.
So there will be no cry. Now, let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
And the Bible says the earth was without form and void.
Na nchi ilikuwa ukiwa na utupu,
And the darkness was in the deep of the water.
na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa maji.
And the Spirit of God was hovering over the water. There was total darkness.
Kulikuwa na giza nene.
There were total darkness.
Kulikuwa na giza nene.
Now see, this is God now.
Angalia sasa, huyu ni Mungu.
This is God.
Huyu ni Mungu.
He sees darkness.
Anaona giza.
You know what he said?
Unaona anasemaje?
He didn't say darkness.
Hakusema giza.
He said, let there be light.
Alisema na iwe Nuru.
That's how we prophesy.
Ndivyo alivyotabiri.
You see darkness, you say this is the year of light.
Unaona giza, unasema huu ni mwaka wa nuru.
Why?
Kwa nini?
Because that light will confront the darkness.
Kwa sababu hiyo nuru itapambana na hilo giza.
Then after speaking a prophetic word, now we can say what we see, not what God says.
Baada ya kutoa neno la unabii, sasa tunaweza kusema tunachokiona, sio kile Mungu anachosema.
We say what we see and what God says about what we see.
Tunasema tunachokiona na Mungu anasemaje kuhusu kile tulichokiona.
So every prophetic year has to be what God says, what is the loving Father says about his children.
Kila mwaka wa kinabii au neno la kinabii lazima liwe kile Baba wa upendo anasemaje juu ya watoto wake.
Now, this is what the Lord is saying.
Sasa Bwana anasema hivi, huu ni mwaka wako wa kumiliki na kutawala.
It's your year of possession and dominion. What does it mean?
Maana yake nini?
Maybe, just maybe, he knew that RGG, we have not yet possessed something.
Pengine alijua labda RGG hatujamiliki kitu,
There is a place where we don't dominate.
kuna mahali hatujatawala bado.
Now, he has decided in his throne.
Ameamua kwenye enzi yake, sasa ni wakati wenu wa kumiliki.
Now is your time to possess. Maybe, just maybe,
Pengine tu labda pengine
because we have not yet have our land physically, our big building.
hatujawa na ardhi yetu kimwili na jengo letu kubwa, anasema ni wakati wenu wa kumiliki.
Now he says it's your time to possess. Maybe, just maybe, we have not yet visited America for the gospel.
Pengine hatujaenda Marekani kuhubiri Injili, anasema ni wakati wenu wa kumiliki.
He says it's your time to dominate. So that's the prophetic word which deals with the situation.
Na hilo ni neno la kinabii linaloshughulika na hali.
You see sickness, you prophesy healing.
Unaona ugonjwa, una utabiri uponyaji.
You see the spirit of death, you prophesy life.
Unaona roho ya mauti, unatabiri uzima.
You see darkness, you speak light.
Unaona giza, unatabiri nuru.
Hallelujah. You see failure, you speak victory.
Haleluya. Unaona kushindwa, unatabiri ushindi.
That is how to prophesy.
Hiyo ndo namna ya kutabiri.
Prophesy is speaking forth the word of God.
Kutabiri ni kutamka neno la Mungu.
Ezekiel chapter 37.
Ezekiel 37.
Amigabika buste lemante. There is something is starting to pop up and bubbling in my spirit.
Kabarakabagadabayata. Kuna kitu kinaanza kufurika ndani ya roho yangu.
Ezekiel chapter 37. Hand of the Lord was upon me.
Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
And he brought me out in the spirit of the Lord.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
And he set me down in the middle of the valley. It was full of bones. And he says, he caused me to pass all around them.
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
And behold, there were very many human bones
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
in the open valley. And
Akaniambia tena,
he said to me,
mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Son of man, can these bones live? And I answered, Oh Lord, you know.
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
This is what you see in the year.
Hichi ndicho unachoona kwenye mwaka, mifupa mikavu.
Dry bones. You can't come and say, this is the year of dry bones.
Huwezi kuja kusema huu ni mwaka wa mifupa mikavu, huu ni mwaka wa mauti.
This is the year of death. No, that's not how we prophesy.
Hapana, sivyo tunavyotabiri.
See verse 4.
Angalia mstari wa 4.
God told him, prophesy.
Mungu toa unabii.
So what was the responsibility to do there?
Wajibu wa kufanya hapo ni nini?
What the role that was given to Ezekiel?
Kazi ya Ezekiel ni nini?
To prophesy.
Ni kutoa unabii.
Prophesy to these bones and say to them.
Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie.
So to prophesy is to say what God says.
Na maana yake kutabiri ni kutamka kile ambacho Mungu anasema.
Is that to prophesy?
Huo uko na kutabiri. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
And say to them, oh dry bones, hear the word of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hear the word of the Lord. So to prophesy is to speak forth the word of the Lord.
Lisikieni neno la Bwana. Kutoa unabii ni kutamka neno la Bwana.
Why prophetic is very important?
Kwa nini unabii ni wa muhimu?
Because even dry bones can hear the word, can hear a prophetic word.
Hata mifupa mikavu yaweza kusikia neno, yaweza kusikia neno la kinabii.
Your bad condition can hear the word of God.
Hali yako mbaya yaweza kusikia neno la Bwana.
That demons can hear the word of God.
Hayo mapepo yanasikia neno la Bwana.
That disease can hear the word of God.
Huo ugonjwa unaweza kusikia neno la Bwana.
That condition can hear the word of God.
Hiyo hali inaweza kusikia neno la Bwana.
So to prophesy is to speak the word of God.
Kutoa unabii ni kutamka neno la Bwana.
Now, what the word that Ezekiel is supposed to speak?
Neno gani Ezekiel alipaswa kutamka?
He prophesied. And the Bible says he wanted to see that bones started to come to another bones and join together.
Alitoa unabii. Na Biblia inasema alitaka kuona. Alianza kuona mifupa ile inakuja pamoja.
He saw something happening.
Aliona kitu kinatokea.
The Bible says, thus says the Lord God to these bones, behold, I will make breath into you so that you may come to me.
Biblia inasema Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Another verse, verse 6. I will put sinews on you, make flesh grow back on you, cover you with skin, and I'll put breath in you so that you may come alive and you'll know that I'm the Lord.
Sasa nami nitatia mishipa juu yenu Nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
You know, some of us, when we were exercising ourselves to preach, when we got born again, I remember I used to preach to trees, sometimes chickens, but Ezekiel was privileged to preach to dry bones.
Baadhi yetu tulivyokuwa tunajifunza kuhubiri, nilikuwa nikihubiria miti, wakati mwingine kuku, lakini Ezekiel alikuwa na nafasi ya kuhubiria mifupa mikavu.
In the vision, he was the members of the church of Ezekiel were all dead.
Washirika wa kanisa la Ezekiel wote walikuwa wamekufa, ila ibada ilikuwa inaendelea.
And yet the service was going on. All members of Ezekiel were dead.
Washirika wote wa Ezekiel walikuwa wamekufa.
Kwenye maono, washirika wote wa kanisa la Ezekiel walikuwa wamekufa.
In the vision, all the members of the church of Ezekiel were dead, but the service was going on.
Lakini ibada ilikuwa inaendelea. Na sio ibada ya mazishi, ni ibada ya kinabii.
Not the service of, it's prophetic service.
Na unabii unasema nitaweka pumzi ndani yenu.
And the service says, I shall put breath upon you.
Unajua kwenye kanisa kuna wakati watu wanaangalia, watu wanakuja kanisa wanasema wamechoka. Hao ndio watu ambao Bwana ametuita kwa ajili yao.
Those are people God called us for.
Kwa sababu wenye afya wahitaji tabibu, isipokuwa wale ambao hawawezi.
Those who are healthy don't need the doctor, but those who are sick.
Ni kweli unaweza ukaja hapa kama mfupa mikavu, lakini utatoka ukiwa hai katika jina la Yesu.
You can come here dry bones, but you'll come out alive in the name of Jesus.
Utakuja kama mgonjwa, utatoka ukiwa mzima na afya tele katika jina la Yesu.
You come sick, you'll go out health with health.
See what he says. He said, and I will put breath into you.
Anasema,
But next verse, verse 7. He says, so I prophesied.
basi nikatoa unabii.
Now, he has already prophesied.
Tayari ametoa unabii kama nilivyoamriwa.
As I was commanded. That is another thing in the prophetic.
Hilo ni jambo la pili kwenye unabii, ni kutamka neno ambalo Bwana amekuamuru utamke.
Is to speak forth the word that God has commanded you to speak. Then he says, and as I prophesied, there was a thundering noise.
Nami nilipotoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa mwenzie, mifupa kwa mifupa mwenzie.
And behold, a rotting, and the bones came together, bone to its bone, bone to its bone. That's a great miracle.
Huo ni muujiza mkubwa.
Verse 8.
Mstari wa 8. Palasko paradis.
He says, and I looked, and behold, there were sinews on the bones, and flesh grew, and skin covered them, but there was no breath in them.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, haikuwamo pumzi ndani yake.
The next verse, verse 9.
Mstari ucha mwingine.
That's the power to command the nature, the world.
Hiyo ni nguvu ya kuamuru asili.
He said, then he said to me, prophesy to the breath.
Ndipo akaniambia, tabiri
So even the wind can hear the prophetic word.
utabirie upepo. Hata upepo unasikia neno la kinabii.
And he said, and say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, O breathe, and breathe on this slain, that they may live.
Uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Verse 10.
Mstari wa 10.
There is where we got a prophetic word of youth revival.
Hapo ndipo tulipopata neno la kinabii la uamsho wa vijana.
A prophetic mission of youth revival. Verse 10. He says, so I prophesied as he commanded,
Kila mtu aelewe neno la kinabii. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru,
and the breath came to them, and they came to life, and stood up on their own feet, an exceedingly great army.
pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao. Jeshi kubwa mno.
This is a great army, which was once a dry bones,
Hili ni jeshi kubwa mno, ambalo lilikuwa ni mifupa mikavu, lakini sasa ni jeshi kubwa mno.
but is a great army now. And he said, this is the word of the Lord in the house of Jerusalem, to Israel.
Anasema hili ndilo neno la Bwana juu ya nyumba ya Yerusalemu kwa Israeli.
He says, Son of man, these bones are the whole house of Israel.
Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Behold, they say, our bones are dried up, and our hope is lost.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
We are completely cut off. So this thing, it was not a real thing in the physical realm.
Sio jambo halisi katika ulimwengu wa mwili, ilikuwa ni maono katika roho.
It was the vision in the spirit. And then God says, these members who are dry bones, these are the kind of members who says, I have given up.
Bwana akamwambia hawa washirika ambao ni mifupa mikavu, hawa ni aina ya washirika wanasema nimekata tamaa, nimechoka kwa sababu ya hii ndoa, kwa sababu ya hii biashara, kila ninachokifanya hakifanyi kazi.
I am tired because of this marriage, because of this business. Everything I do is not working. So you are like a dry bone.
Wewe ni kama mifupa mikavu.
You know,